Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Diamond Platnumz siku leo amezua gumzo kubwa sana mitandaoni baada tu ya kuzungumzia hii issue au hili sakata la Jux pamoja na Vanessa Mdee ambaye ni ex wake. Hili swala limetrend sana mitandaoni na watu wengi wanalizungumzia katika engo tofauti tofauti. Ukiangalia tayari siri ambayo ilikuwa imejificha muda mrefu kuhusiana na mtoto wa Jux kwamba Vanessa Mdee kipindi ameachana na Jux kumbe aliondoka na ujauzito, na yeye pia alikuwa afahamu, lakini baadaye alikuja kufahamu afanyaje, tayari ameshamwambia Rotimi ni ujauzito wako. Na sasa hivi story ambayo iliyopo, Juma Jux ana mpango thabiti kabisa wa kumchukua mtoto wake, lakini pia anatamani kwanza kuweka sawa mambo ya familia yake, yani kwa mke wake kipenzi Priscilla. Ukiangalia Priscilla ni mwanamke ambaye amefunga naye ndoa ya halali kabisa, ni mke wake wa halali. Kama hili swala hajawahi kabisa kumwambia, na Jux anadai hakuwahi kuwa na uhakika kuhusiana na huyu mtoto wa Vanessa Mdee, yeye aliamua kupotezea. Ndiyo maana kuna kipindi tulikuwa tunamuona Jux anajiimbia tu nyimbo zake, mara anamwambia Vanessa Mdee unaenda kuitwa mama, utafurahia, mambo kama hayo, lakini tulikuwa tuelewi Juma Jux anamaanisha kitu gani. Siku ya leo rafiki kipenzi wa Juma Jux msanii Diamond Platnumz ameamua kumtetea Juma Jux kwa mara ya kwanza. Ameona ni kama vile Vanessa anataka kumharibia Juma hivi. Siku ya leo Diamond Platnumz alikuwa na interview na waandishi wa habari na alizungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya swali ambalo msanii Diamond Platnumz aliulizwa una kipi cha kumshauri Jux baada ya kugundua mtoto wa Vanessa Mdee wa kwanza ni wa kwake? Diamond Platnumz aliweza kujibu hili swali na kudai kwamba kwanza kabisa yeye ni mtu ambaye hawaamini wanawake, yani kwa asilimia chache sana anamwamini mwanamke kwa sababu anafahamu wazi mtu pekee ambaye anafahamu baba wa mtoto ni nani ni mwanamke. Sasa mwanamke ikitokea amemdanganya mwanaume kwamba huyu mtoto ni wa kwako na anajua kabisa sio wa kwake, ni lazima tu baadaye atakuja kukumbuka. Ukimwangalia huyu mtoto wa Vanessa amefanana sana na Juma Jux, lakini Diamond Platnumz yeye kama rafiki kipenzi wa Jux ameweza kumpatia Jux ushauri wa bure. Amemwambia kwamba Jux anatakiwa awe makini sana, hawezi kujua Vanessa Mdee amekuja na swala lipi. Ukiangalia sasa hivi Vanessa amekuwa ni mtu ambaye anajizungumzia tu huko mitandaoni, amekuwa ni mtu ambaye kama vile amerukwa na akili. Ukiangalia baada tu ya kuachana na mume wake Rotimi, ni kama vile alimpenda sana Rotimi, alafu hakufikiri wala hakutarajia kama hili swala litakuja kufika mbali kiasi hichi, labda ataachana na mume wake. Sasa Diamond akamshauri Jux kitu ambacho cha muhimu ambacho anatakiwa kukifanya ni kufanya vipimo vya DNA, lakini pia Jux anatakiwa kuwa makini, hawezi kujua Vanessa Mdee kwa sasa hivi amekuja na triki gani. Jux sasa hivi yupo katika ndoa yake ya furaha kabisa na Priscilla. Huenda Vanessa Mdee amekuja kwa ajili ya kuivuruga ndoa yake, ili mradi tu Juma Jux na yeye awe single, ili mradi waweze kurudiana. Lakini Diamond Platnumz ameweza kumwambia Jux anatakiwa awe na akili ya ziada kufikiria huyu mwanamke amekuja kwa njia ya mtoto kama hivi, anataka kitu gani, anataka tufanye nini tena, mimi tayari nimeshaoa. Na akamshauri kabisa Jux hata kama anataka kuoa mke wa pili asije akasubutu hata muda kidogo tu kumuoa Vanessa Mdee, kwa sababu ni mwanamke ambaye alimwacha katika mazingira magumu, alimwacha kwa sababu ambazo hazieleweki. Lakini pia Juma Jux alipitia kipindi kigumu sana na sasa hivi anaenjoy maisha yake. Huo ni ushauri wa Diamond ambao aliweza kumpatia Juma Jux kwamba cha kwanza, pima vipimo vya DNA kwa huyo mtoto ili mradi uhakikishe kwamba kweli huyu mtoto ni wa kwangu, ili mradi tu usije ukaona ni wa kwako kwa sura tu alafu baadaye kikaja kukuramba, jambo ambalo litakuja kukusababisha ukajutia maisha yako yote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.